Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Ama kwa hakika hii ni fahari kweli ya Zanzibar. Karibu katika kipindi chetu kipya kabisa ambacho tukiangazia kuhusiana na muono au maono ya Zinjibar. Namna gani Zinjibar itakavyoweza kuona maono mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa sasa basi katika maono ya Zinjibar tumeona tuangazie katika sekta ya barabara. Hapa tulipo ni eneo la Mnazi Mmoja, ikiwa imepakana na mitaa mbalimbali. Kushotoni kwangu ni Kizingo karibu kabisa na baharini, lakini kulia ni maeneo ya Kikwajuni kwenye Vilua na Asmin. Mbele yangu hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini halikadhalika Ikulu ya Zanzibar. Tumeona tuanze na sekta ya barabara, na hii ni barabara ya mfano kabisa, tayari kabisa imekwisha kamilika. Ni mgongo wa ngisi, inang'ara, inapendeza, ina mandhari nzuri sana kama unavyoona taa za barabarani, lakini halikadhalika mambo mbalimbali. Tunakianza kipindi chetu siku ya leo tukianzia hapa na kuelekea maeneo tofauti tofauti kukuletea maono ya Zinjibar. Je, vipi itakavyokuwa? Basi ambatana nasi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV. Kwa sasa tukiwa tunatoka hapa Mnazi Mmoja na kuelekea huko kwengine, wapi tutakuwa? Basi ambatana nasi. Haya ni maono ya Zinjibar.
Jina langu naitwa Sharifa Saleh Sadi, mkazi wa Kikwajuni katika jimbo la Kikwajuni, wadi ya Kikwajuni. Kwa ufupi, hii barabara tumefurahi. Haya, huyu Hussein Mwinyi sasa tumemfurahikia, na kaja na wito wake, na ule wito wake alokuja nao kweli anatutekelezea. Hiyo miaka 5 tunaiona, tunaona kama kidogo, sijui miaka 5, miaka 10, kwa nini asipewe miaka 30? Naamini akipewa miaka 30 tutakuwa na barabara mpaka za angani, maana ahadi yake kweli aliyoitoa tunaiona. Mataa, uhalifu unaondoka, uharamia utahama, mataa yakiwa mengi ng'ara ng'ara, wala watu hawana. Mimi siku hizi si usudu, nikisikia watu wanaenda Ulaya, naona hapa nilipo niko Ulaya. Jinsi anavyotutengenezea nchi, anaitengeneza, anaipamba, nia yake ndo ile ile na kauli yake. Kwa hivyo jamani, tusimdharau rais, tumpe moyo, tuwe naye bega kwa bega. Kauli yake, nia yake na yale alokusudia kuyafanya anayafanya kweli. Mtu ukimvunjia moyo anakuwa anarejea nyuma, lakini kila ukimpa moyo anazidi, na kweli anatufanyia alivyosema anayafanya, anayafanya kweli. Maana hiyo hapo barabara yetu Mnazi Mmoja, mambo ya vidimbwi kujigonga gonga kwao yote yanaondoka, finish. Sasa hivi tutakuwa watu wanatembea kwenye barabara kama mgongo wa ngisi. Ukiingia kwenye gari huchoki, wewe unaona ushafika. Kwani nishafika? Kumbe ushafika, kutokana na wepesi wa barabara. Tumeipokea tena, tumeipokea, tumefurahi. Sasa kitendo cha kuona tunachimbiwa barabara yetu tukasema alhamdulillah.
Asante. Alizungumza akasema yajao ni neema tupu, yajao yanafurahisha. Kwa kumalizia, wewe unapokea vipi maneno kama haya?
Yajayo ni neema tupu, tena yanafurahisha, tena yanatia moyo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Miaka 30 hakuna miaka 5 wala 10.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Isa Hamisi, mkazi wa Kikwajuni Bondeni. Tunazungumzia maendeleo ya Mheshimiwa Rais wetu. Barabara tunaziona, maji tunaona, umeme kila sehemu, kila kona, tuseme kwa uwezo. Alizungumza hapa, mashule tunayaona Roshani mpaka leo yanasifua mashule huko Bumbwini, kuna skuli za Roshani ambazo hapa mjini hazipo. Yote ni maendeleo ya Mheshimiwa wetu, Rais wetu mpendwa Dr. Hassan Mwinyi. Tumpe moyo na tumpe nguvu, tumshangilie, tusimbeze na tusidharau. Haya ni maendeleo. Tulisema mabati, leo sasa tunaona mabati hayapo, maduka kuna parking sasa hivi nzuri tu, ukipita darajani soko kuna ng'ara, tafikiri tuko Ulaya. Kwa hivyo hatuna budi na kumshukuru. Alisema yajayo ni neema tupu, na hivi leo tumeona yale yajayo ni neema tupu, leo yametimia.
Kwa jina naitwa Idi Ameri Pandu, ni mkazi wa Magomeni Wanderers. Tukizungumzia kwa ujumla maendeleo ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Ni mazuri sana kupindukia, na pia tumefurahi Mheshimiwa Dr. Mwinyi pamoja na viongozi wake walivyotengeneza hospitali, wanavyotaka kutengeneza hospitali kwa muda huu. Kwa hiyo tumefurahi sana na maendeleo hayo tunayataka kwa viongozi wadogo wadogo, na tunamfurahia sana mheshimiwa wetu Dr. Mwinyi pamoja na huyu tunasema kwamba huyu mjumbe wetu hapa, yani tunasema kwamba ni balozi, to say that kwamba ni nani huyu, tunasema mheshimiwa diwani, sheha, wote tunawashukuru sana kwa maendeleo wanayotupa. Awamu hii ni awamu ambayo ya aina yake. Tunasema ukiachia hospitali yetu sasa hivi unapita kila kichochoro pana barabara, kila kichochoro barabara. Yote haya ni matunda ya Dr. Mwinyi, ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, miaka 5 inayokuja lazima tumpe kwa hali yoyote.
Haya, kwa jina naitwa Mariam Hamisi, nakaa maeneo haya hapa Magomeni. Barabara kwanza, tunafurahi kujengewa hiyo barabara, na alafu pia itaturahisishia na mambo yetu hapa, tutakuwepo karibu nayo. Tunafurahi sana, lakini tu tuwekewe vizingiti vidaraja kuhusu watoto wetu wanaoenda maskuli, kwa sababu barabara ipo karibu na maeneo ya skuli. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana, tumefurahi. Azidi kutufanyia na mengine zaidi. Tunampongeza sana.
Kwa jina naitwa Osman Hamadi Ali maarufu Ranjiti, mkazi wa Tomondo.
Na tunaona maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mambo mbalimbali, lakini tukiwa tunazungumzia sekta hii ya barabara, wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Kwa upande wa sekta ya barabara, nampongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea barabara, kwa kuturahisishia usafiri.
Ndio.
Lakini changamoto ndogo ndogo ziko baadhi ya mitaa, kama mtaani kwetu Tomondo bado hakujafanywa lolote, na kisha kuja Hussein Mwinyi karibuni mara mbili akatuahidi, lakini bado hajapata maendeleo. Lakini wenzetu alhamdulillah, na sie hizi pamoja na wenzetu na sisi tunatumia hizi hizi kidogo, majumba yamepanda thamani, lakini sisi bado. Kwa hiyo tunamwambia Hussein Mwinyi na sisi atutizame kwa jicho la huruma.
Hii ni barabara ya Buyu kama unavyoiona mtazamaji, ni kwamba imenyooka maridadi kabisa. Tunasema kwamba tunapita katika mgongo wa ngisi, na miongoni mwa barabara ambayo ya kuweza kutolewa mfano. Haya ni maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika yale mazuri ambayo anayoyafanya. Basi tupo hapa Buyu na leo tutapata kuzungumza na wakaazi wa hapa namna gani jinsi walivyoweza kupokea haya maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na kuweza kuzungumzia barabara hii. Basi tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho inshallah.
Mimi jina langu Ashahaji Musa. Tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo barabara ya Buyu ilikuwa watu wanateseka sana, lakini sasa hivi tunamshukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo tunashukuru tulipopapata. Kwa hiyo tunashukuru sana alhamdulillahi, na tuzidi, Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka, atuondoshee mabaya, atuletee mema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, ampe moyo huo huo wa kutusaidia yote. Kwa sisi wanawake tunafanya biashara pia atukumbuke kwenye biashara zetu. Tupate maendeleo na watoto. Wito wangu. Wito wangu nashukuru kwa wazee wenzangu, tufanye kazi, tuwajibike.
Asante sana.
Haya. Shukran.
Kwa jina naitwa Chuma Alimati, mkazi wa hapa Buyu. Tunamshukuru Dr. Mwinyi kwa kutujengea barabara nzuri, ina kila aina ya sifa imetimia, na tunashukuru kwa kutimiza katika ahadi zake. Wakati tunataka tumchague awe rais, katutimizia, na tuna furaha kwa kutufanyia mengi kwa Zanzibar hii. Tunaona maendeleo ya mabarabara, kuna maflyover yanajiendelea mpaka sasa hivi.
Tunashukuru na tunaomba wananchi wote tumuongezee zaidi muda, ile yajayo yanafurahisha, yananeemesha, tumeyaona sasa yametimia. Kwa hiyo tunashukuru sihaba, lakini mbali ya bado huku Buyu kuna ziki bado zipo maji mbali ya barabara. Tunashukuru kwa barabara, maana yake ilikuwa tupo mbali sana. Wito wangu kwa wananchi wote, tuendelee kumsapoti Dr. Mwinyi, tuachane na majungu ya baadhi ya watu,
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sababu ukitizama kwenye baadhi ya mitandao kuna watu wanamsema vibaya, lakini kwa sisi wanabuyu tunaona wapuuzi. Hakuna mtu yoyote alokuwa sasa hivi hasemi kuhusu Dr. Mwinyi. Manake kwenye ilani yake ya Chama cha Mapinduzi yupo kwenye 130%, yani imevuka kiwango zaidi.
Imevuka kiwango.
Na hisi Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na uzima ili kutimizia wananchi wake.
Naam, kama tulivyosema tuko Buyu bado, na wenye Buyu wenyewe wanasema mji bila ya wazee huo inakuwa ni mtihani, kiambo bila ya wazee, na unafaa hata kuhamwa. Lakini tunaye hapa mzee wetu, bibi yetu ambaye atatuzungumzia naye kuhusiana na maendeleo ya Dr. Mwinyi na mazuri haya ambayo anayo yafanya. Mzee wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Vipi hali zaidi?
Jambo.
Nikupe heshima yako chechei
Chechemea nipe shikamo tunatosha.
au shikamoo?
Marahaba, kwema.
Kwema, alhamdulillah rabbil alamin.
Na
Walillahi alhamdu. Ni kwamba tumezunguka zunguka, lakini tumefika hapa Buyu na kuweza kuzungumzia kuhusiana na hii barabara ya Buyu. Bila shaka chochote unaweza ukatuambia tukiwa tunaangazia maendeleo ya Dr. Mwinyi. Karibu sana.
barabara tume
Jitambulishe jina kwanza.
tatu hadi buheri.
Naam.
Tumeipokea vizuri, lakini kidogo tutapata usumbufu. Wa kwanza ni huu hapa, umeona?
Ndiyo.
Shaona huo hapo. Tukipata gari hapa haziji kwa mgonjwa. Shaona.
Ndiyo.
La pili, maskani ile pale imebomolewa lakini haikumalizwa. Kwa hiyo inatupa usumbufu. Maana kule barabara ni kule hatuoni nini kinakuja.
Ndiyo.
Halafu haikufika mbele.
Na
Kwa hiyo wenzetu wa huko wanasumbuka sana. Sasa tukifika ndo tushafika hapa, mendo mmeshuka hapo. Lakini kwa hiyo mmeona bora nikae mpumue. Sasa kuna wenzetu wakishuka hapo inabidi wakate mguu tena mbio kule. Kwa hiyo tumepokea vizuri. Tunashukuru alhamdulillah, lakini uchafu ndio mwingi kwenye msingi. Uchafu mwingi, ikija mvua tunahangaika mambo mengi, lakini ndio tumo tunakwenda, maana ndio binadamu hafanyi mazuri yote, isipokuwa mengine tusaidie si wenyewe.
maendeleo haya unayazungumziaje?
Maendeleo haya mimi naona si mabaya, mazuri.
Na zamani ilikuwa inakuchukueni muda gani labda kutoka hapa mpaka mjini, na kwa sasa mara baada ya kuwekwa lami hii mnachukua muda gani?
Zamani ilikuwa tukiondoka hapa sisi saa 12 asubuhi kupeleka watoto hospitali, uwanja ndege kulikwenda kupima mpaka 12 ndo narudi. Sasa hivi dakika 3 ni nyingi.
Mashaallah. Nini una ujumbe wako sasa kwa anayekuangalia kwa sasa kuhusiana na rais wetu Dr. Hussein Mwinyi?
Atusogee zaidi mengine tuzidi kunufaika.
Asante sana.
Naitwa Bi Maulidi Juma Haji, nakaa Buyu Pwani. Katika barabara yetu sasa hivi ni nzuri sana sana sana. Tunamshukuru Dr. Mwinyi, Mungu amjalie, ampe nguvu zaidi na zaidi na zaidi. Mwanzo ilikuwa tunateseka, tena tunateseka sana sana sana. Tunapelekwa hospitali kuzaa Chukwani, hatufiki, tunazaa njiani, tunaambiwa tunapimwa kabisa, tukifika tunazaa. Lakini sasa hivi mashallah, ukiita gari inakuja mapema na tunafika tunazaa hospitali salama usalimini. Sasa hivi njia yetu nzuri, lakini tunasikitika na mtaro.
Uliokuweko njiani haujafukiwa. Juzi mmoja kakaanguka pale korosini akakatika mkono. Tunaomba tuzibiwe mtaro wetu, tuna watoto wetu wanapita wanaenda skuli wadogo, mna viziwi njiani, mna vipofu, na gari zinapelekwa mbio sana, boda boda zinapelekwa mbio sana, hawapunguzi hata mwendo wakikuta watoto. Na hapa tulipo pana nasari na korosini. Watoto wakiondoshwa wanaweza wakakata tu gari iko pale, inatokezea gari. Tunaomba tusaidiwe matuta. Njia yetu sasa hivi tena nzuri sana. Mungu amjalie Dokta Mwinyi, ampe nguvu zaidi na zaidi, atufanyie mengineyo na mengineyo.
Asante. Ujumbe wako au wito wako nini sasa?
Wito wangu katika serikali, atufanyie na njia nyingine za ndani, tena zote azifanye Pemba na Unguja.
Lakini njia za ndani tunaona anafanya, anatengeneza sasa hivi.
Katika huku kwetu Buyu bado hazijafanywa, zipo pale juu pale nguzo tatu ipo, ikija mvua haipitiki njia. Tunaomba zifanywe zote, na hii tunaomba imalizwe mpaka Shakani.
Asante sana.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Omar Hamis Faraji, natokea Kisauni.
Bwana Omar Khamis Faraji, unazungumzia vipi maendeleo ya Dr. Hussein Mwinyi tukiangazia sekta hii ya barabara?
Kiukweli alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na imani na moyo mzuri. Barabara zinaonekana, barabara za lami, barabara za zege, barabara kubwa na barabara za mitaani zote zinaendelea vizuri. Kwa kweli sekta ya barabara kwa kweli alhamdulillah imejitahidi sana. Hili hatuna pingamizi nalo yani.
Ndiyo.
Tunamwombea uhai na madhumuni kwamba aendelee kuwa katika hali kama hii. Isipokuwa mimi na changamoto yangu katika maeneo ambayo mimi nakaa.
Changamoto gani?
Kwa sababu nimepita maeneo ya Tomondo, maeneo ya Kwarara, maeneo ya Mpendae, nimeangalia jinsi kulivyo, lakini barabara yangu mimi ya kutoka Branji kwenda Shakani, barabara hii ya kutoka Shakani imekuwa ni shida. Vumbi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kila siku inakuja magreda yanachimba ya nini, imekuwa mpaka vibanda vyetu vya biashara mtaka kuvivunja kwa sababu hatuwezi hata kukaa kucheza drafti. Kwa hiyo si kwamba namlaumu sana, isipokuwa kwamba na sisi hatuangalie huku kwa jicho lingine, kwa sababu hali imekuwa ni ngumu.
Mnataka kufanyiwa nini sasa?
Yani yaliyofanyika kule na sisi huku hatufanyie, kwa sababu na sisi huku ni pamoja katika hii Zanzibar, tupo pamoja, kule kayafanya na huku asitusahau. Huu mradi uendelee na huku kwetu sisi. Maana kila siku tunaulizana utakuja hauji, utakuja hauji. Kila siku tunaambiwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Sasa sije kafikia hatua ikaishia tukabakia hivi hivi. Kwa hiyo tunamuomba na sisi huku atupigie jicho la tatu atuone, mradi na sisi angalau kuna shimo ili hapa ili la Kojifa, ili shimo imekuwa ni shida. Sasa hivi kuna magari yanakuja hapa yanatia tia mafusi na nini, hatuelewi, mara tunasikia sijui kuna soko, mara sijui kuna nini, lakini sisi tunachotaka, tunacholia kabisa katika sekta hii ya barabara, rais wetu Mwenyezi Mungu amjalie uhai atujengee hii barabara ya kutoka Branji kwenda mpaka Shakani.
Wito wako?
Wito wangu mimi namwombea tu mambo mazuri, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie tuwe naye katika hali ya uzima na ugonjwa, basi tuwe naye pamoja.
Asante sana.
Inshallah heri, tupo pamoja.
Asante.
Jina langu Mohamed Abedi, bwana mkazi wa Kisauni hapa. Mitaa ya Fedha au wenyewe wanaita mitaa ya Tabata. Bwana jamani, kero letu la barabara yetu ya Shakani. Hili kero kila siku ya Mungu tushalisema sana, lakini na bado hali ndio kama unavyoona ndugu yangu. Mimi mwenyewe napika supu hapo kwanza asubuhi mpaka jioni, mwanangu vumbi mtu. Na hivyo nilivyoona kata nyama hii ili nikoshe mara tatu nikoshe tena ndio baadaye ndio naweza kupika supu. Sasa jamani, kero naliomba cha msingi mtusaidie. Wenzetu wale pale walipigwa na vumbi we, sasa hivi alhamdulillah. Kila ameshakipata wanafanya kazi zao vizuri, hata madhara za flu pia zimekimbia. Na sema mtusaidie jamani, kila siku barabara yetu inapimwa kama mjamzito. Jamani, cha msingi watu tunaomba msaada wenu bana, mtusaidie. Na mheshimiwa naye ndio unatusikia hali yetu inavyosikitika hivi. Tunakata minyama hapa, imeroa vumbi hapa. Kwa maana jamani, bana, cha msingi tunachoomba sisi ni hicho, mtusaidie.
Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hapa tulipofikia ndio mwisho wa kipindi chetu cha muono au maono ya Zinjibar. Tumeangazia sehemu mbalimbali mjini, halikadhalika tumekwenda Buyu, na kwa sasa hapa tunapomalizia ni barabara ya Shakani. Tumeziona barabara za ndani na barabara kuu za lami, lakini na kwa kiwango vile vile cha zege. Zaidi na zaidi watu wameyazungumza ya kuzungumzwa, lakini kwa kumalizia tu ni kwamba barabara hii inayoelekea Shakani ni kwamba changamoto kubwa sana sana sana, na watu wengi zaidi ambao wanaishi huku wanahitaji na wao walau wapate kuwekewa barabara ya kiwango cha lami, na wao wateleze iwe kama ile mgongo wa ngisi kama zilivyo baadhi Ya sehemu. Hatuna la ziada kwa sasa. Kipindi kinachofuata tutaangazia tena sehemu nyingine kuhusiana na maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa niaba ya crew nzima Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, hal kadhalika naibu mkurugenzi ndugu yangu Bwana Mansur Al Rawahi na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhia, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, tunakushukuru sana sana sana. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ni ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.